Maana unaponiambia hamna tatizo na unanikwaza kidogo. Tatizo ni nini? Tumekula wote daku usiku na unaamini kwamba leo umefunga. Kwa nini sasa unasema hamna tatizo na maneno yako ambayo ulikuwa unaongea na huyo mtu nimesikia vizuri tu. Wakati umehitaji kwamba kina Ikramu waje hapo waje kufungia hapa Ramadhani, alafu unaniambia huna tatizo lolote ambalo ulikuwa unazungumza.
Mimi nimekuambia hakuna tatizo lolote.
Muogope Mwenyezi Mungu dadangu, mwezi mtukufu. Sasa nisikie, hiyo funga yako imeisha kwa leo. Kwa hiyo kama vipi, chukua maji kunywa tu dadangu, kwa sababu upo kwenye funga alafu unaongea vitu ambavyo havieleweki. Na wewe najua kule ulienda kwa Baba Ikramu kakufukuza na umekuja hapa nyumbani, ina maana kwamba wewe kwa leo wewe kunywa tu maji dadangu. Swaumu leo kwa leo hakikisha hamna kabisa, yani jua kabisa imeisha.
Mambo mengine hayakuhusu.
Hata ukachukia ile jua ndio hivyo, swaumu yako leo imeharibika kabisa.
الله أكبر الله أكبر.
Kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kaka.
Hasani.
Na.
Vipi?
Baza tumbo ndio lilikuwa linaniuma tu, nikaona bwana niende kachukua hata mikate na juisi ili kusudi niweze kuwa na hali nzuri, maana tumbo lilikuwa linaniuma sana.
Unajui kama mwezi mtukufu wa Ramadhani Hasani?
Nafahamu hilo kaka.
Kama unajua ni kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kuna shida gani Hasani inayokufanya mpaka unaenda kufanya vitu hadharani?
Hamna blaza, hajaniona maana nikuja nimeweka huko kwenye shati. Unajua shati kubwa hili nimeenda kununua, nimeweka huko mikate na juisi yangu hapa safi.
Eh?
Ndio nimekuja tu kufika hapo ndani, wakati naingia ndo nikatoa ili mjue huko ndani kwamba mimi tumbo linaniuma, ndio maana nimechukua ili kusudi
Hasani mdogo wangu, usichokijua ukishafikisha miaka 20 na wewe sio mtu tena wa kwenda njiani, sijui wa kula njiani njiani, wa kusingizia tumbo la kuumwa. Hasani, dada yako juzi nimesikia anaongea kuhusu vitu kuhusu wewe. Alafu leo nimejiona mwenyewe Hasani kwamba kweli unafanya vitu ufungi. Hasani ufungi. Basi tufanye tumbo la kuuma. Kula sasa ili kesho ufunge kaka.
nile.
Hasani kesho ufunge, jitahidi ufunge.
Mimi nafunga kabisa hapo vizuri. Wewe unafunga mimi hapa nikipona tunafunga. Akija wagaidi kwamba oh, acha kula funga tena. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Wadogo zangu, mimi nimewaita hapa,
Ndio.
nilikuwa nataka kuuliza kuna pesa yangu niliweka pale juu ya kabati shilingi 15,000, na pesa nilikuwa shida nayo sana. Sasa hivi wakati nataka kutoka hapa naenda kuiangalia hiyo pesa pale, sijaiona. Sasa nilikuwa nataka kujua nani kachukua kati yenu.
Haku, mimi sijachukua kabisa. Labda wewe.
Sijachukua pesa ya mtu. Sijachukua pesa ya mtu kabisa.
Kwa hiyo wote hamjachukua.
Hapana, sasa hatujachukua.
Basi sawa. Alafu la zamani kwa
Ah, alafu umenikumbusha kabisa. Mimi nilikuwa namuhisi. Mimi blaza Amani namuhisi ndo amechukua hiyo hela kwenye kabati pale. Sasa atakuwa kwenye ubanda, kwenye mitungi, kupiga ngumu kumeza nyepesi kulewa. Si unajua tena ule mzee wa mitungi hapa.
kwa nini umehisi ni Amani?
Yule si anaonekana tu mzee wa mitungi yule, akienda akirudi ameshaanza kuyumba yumba, anaenda mbele anarudi nyuma. Mitungi.
Ah, basi sawa. Ila sikutaka kumuita na blaza mkubwa kwa sababu blaza mkubwa katoka kaenda kazini, na wakati anatoka yeye hiyo pesa ilikuwepo pale. Na hapa watatu nyinyi ndio mlibaki. Blaza Amani, Dogo na wewe hapa.